Leo hii mnakwenda kukutana na Mtibwa, Simba inayopambania ubingwa wa ligi, lakini wapinzani wenu wako pale Zanzibar. Pengine ukitazama mchezo wenu dhidi ya Mtibwa na ikikumbukwa kwamba mchezo wa awali mlitoka sare nyumbani kwenu Meja Jenerali Isamuhyo, binafsi unautazama kama mchezo wa namna gani?
Huu mchezo kwanza kijumla utakuwa mgumu kwa sababu Mtibwa mechi iliyoisha walifungwa na Pamba kule Mwanza, walifunga goli 4-0. Maana yake mechi itakuwa ngumu na wao watakuja na attention na kutaka kushinda. Lakini jambo moja nataka niwaambie mashabiki wa Simba duniani kote walipo, sasa hivi hamna mtu wa kumzuia Simba Sports Club. Simba ikitaka jambo lake liende linaenda pasipo shaka. Hakuna mtu wa kumzuia Simba Sports Club dunia nzima. Hata angekuja Bayern hapa akicheza na Simba atafungwa. Pointi mbili tupo nyuma kwa sababu gani? Ligi inavyoenda ni mzunguko. Kuna mtu anakuacha, kuna mtu unamuacha. Lakini bado wenzetu wametuacha, hawana furaha walipo pale. Hawana furaha walipo pale. Kuongoza ligi sio tatizo. Tatizo ni je, anayekufukuza, anayekukimbiza, anakimbia spidi gani? Anayekukimbiza maana yake anayekukimbiza anaweza kata spidi kubwa kuliko wewe unaikimbizwa. Kwa hiyo maana yake nini? Huyo mwenzetu aliyeko juu pale hatuna shida, hatuna shida naye na tunamkuta tu. Yule baiskeli ya miti yule. Mechi 3.9 nyingi kwetu sisi, na leo mechi tunaanza na leo kwanza tuko Morogoro hapa. Tuko Morogoro kama unavyoona, tunaanza kuingia uwanjani, tunaanza na mechi ya leo tunashinda. Tukitoka na mechi ya leo tunamsubiri mdogo wake Singida, Bakari, KMC pale. Beka na Bakari. Beka leo yuko Zanzibar, anacheza na Azam. Bakari tunacheza tarehe 27 KMC pale. Mimi kama shabiki wa mpira pesa kutoka Magomeni, nina uhakika na mechi ya leo tunashinda kwa 100%.
Ukitazama mechi ya wananchi ya mwisho walipoteza pale CCM Kirumba, na hii leo wanarudiana. Wewe ukitazama unaiona ni mechi ya namna gani?
Leo kwanza mechi itakuwa nyepesi. Inakuwa nyepesi kivipi mwandishi? Wachezaji wa Azam watakuja na akili ya kwamba hawa tunawaweza. Lakini vile vile nyuma mwiko watakuja na akili ya kwamba hawa inabidi tubishane nao, ndio mechi itakapokuja kuwa ngumu. Lakini mimi nachoamini kwa 100%, mpaka jana naongea na mganga wangu jana jioni, mganga wangu jana nimeongea naye saa 2 usiku, kanambia leo nyuma mwiko anafungwa goli 2-0.
Kwa nini utufikishe mganga wako kwenye mechi?
Lazima niulize, yule si mtu wangu wa karibu. Ni lazima nimuulize. Lazima nimuulize bwana mambo yakoje, anifafanulie nipate uhakika wa maisha niendelee.
Pengine wananchi wakipoteza leo, hiyo ndio furaha yako.
Sio furaha yangu. Nimeshasema mimi natokea Mbagala. Nimeacha oda ya mziki, ufungwe mziki, upikwe pilau. Mechi ya leo ikiisha, watu wanaanza kula pilau, wanaanza kucheza mziki. Asa siwezi kupata na uhakika. Azam wazuri. Mimi naamini mfumo wa Ibenge. Ibenge ndani ya pichi ni mzuri kuliko nje ya pichi. Wenzetu wanaamini sana nje ya pichi kuliko ndani ya pichi. Ndio kitakachowaponza.
Mtibwa wanapambana kutokushuka. Hauoni inaweza ikawa ni mechi ngumu kweli?
Hawezi kuwa ngumu. Mtibwa nani bwana? Mtibwa nani? Mtibwa si lolote si chochote kwa Simba Sport Club.
Wanasema hawataki kurudi kule walikokuwa.
Watarudi tu. Na leo tumekuja hapa Morogoro ni mara ya mwisho. Asili tunajua turudi tena. Hata msimu ujao turudi tena. Ila kwa bahati nzuri wenzao Kagera wamepanda, watakuwa na support, lakini Mtibwa leo kitakuwa nafikiri tunazika leo leo, tunaona matanga leo leo.
Sasa Mtibwa na Kagera
Ni wale wale wote, Aisha na Asha. Wote wakatamiwa, wote walimamiwa, wala hawana mipango.
Mara ya mwisho kuingia hapa mlipoteza dhidi ya Tanzania Prisons kwa Morogoro. Pengine
Sasa ile ilikuwa prison, hii ni Mtibwa. Tofautisha mwandishi hapo. Ile ilikuwa ni prison, hii ni Mtibwa. Kwa kuna vitu vile tofauti. Kwa Morogoro sio tatizo, kila mtu ana matumizi yake ya uwanja anavyoyatumia.
Pengine lipi neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba walioko mkoa wa Morogoro na wale wanaosafiri kutoka Dar es Salaam?
Mimi nawaambia hivi, mashabiki wa Simba waliotoka Dar es Salaam, waliotoka Ifakara, Dodoma, Singida, kuna mwanangu mmoja katoka Sudani, nampa hakika kwamba mechi ya leo tunaondoka na pointi 3 na goli 3. Na goli 3. Kukimbia siwezi. Kukimbia siwezi. Asante sana.